Tuzungumzie Prince Mpumelelo Dube, ambapo kuna baadhi ya mashabiki kwenye klabu ya Young Africans mtandaoni washaanza kuandika kwamba Dube must go. Pengine kuna umuhimu sa msimu dirisha dogo ya Young Africans kutafuta striker mwingine, kwamba hawa waliokuwa nao hawatoshi.
Sasa sijajua hapo kwenye dirisha dogo kwamba yeye atakuwa bado yupo kwenye hali yake au ni vipi, na kama basi wata wao ndo yani mimi siwezi, sijaona ubaya wake kwa sababu issue ni kufunga tu, issue ni kufunga, lakini kwingine kote mbona ana space vizuri.
Unaona ubaya Dube?
Ina maana kama hao viongozi wanaona kutatakiwa na mbadala, basi wataita mbadala, lakini mimi sio kwamba ana shida sana, ni swala tu la kufunga, na mbona wafungaji wengi, na ndio maana tunapata magoli mengine. Kwani Dube ndo kafunga magoli? Si wachezaji ni wengine? Kwa hiyo tunaendelea kumpa muda, msimkatie mtu tamaa jamani.
Usimkatie mtu tamaa. Okay, kipindi nyinyi tarehe 22 mnacheza uwanja New Amaan Complex, huku watani zenu Simba Sports Club watakuwepo pale uwanja Benjamin Mkapa wakicheza na dhidi ya Atletico de Luanda kule kutoka Angola. Kwa jinsi ukiangalia kikosi cha mtani, ukiangalia mechi ya dhidi ya JKT kwa ubora aliofanya, unaona kuna nafasi ya wao kuweza kufuzu robo finali?
Wanaweza akafuzu, ila sio kwa ajili ya uwanja, kwa sababu wale ndugu zetu kidogo kwenye mambo ya uchawi wako vizuri.
Kwa ajili ya nini? Kumbe.
Hii inaweza ikawasaidia, lakini kwenye pichi pale tuwaombee Mungu,
Lakini ubora umeona kikosi chao.
hawana ubora wowote, na kama tutegemea uchawi ujue hawaendi popote, tutawakuta hapo hapo Taifa wamelala viatu, sababu mpaka saizi timu hawana. Mimi sijaona timu yao bado, hamna.
Hujaona bado? Tumalize na hili, wale ambao wanamfananisha Pacome Zouzoua na Morris Abraham.
Sijui nikuelezaje, huwezi kufananisha lifti na ngazi. Yaani hapo ni vitu viwili tofauti.
Lifti ni upi na ngazi ni upi?
Ngazi ni mtu ambaye anajitafuta, yani mpaka apande aende ghorofa ya 10, wewe unategemea na hali gani? Huwezi kufanisha Pacome na watoto wadogo kama hao. Pacome ni mtu mwingine jamani.